Hiyo REA awamu ya tatu mzunguko wa pili kwa Mbulu vitakuwa na vijiji 71. 62 tutajumlisha na hivyo vinane ambavyo tayari vimeshafanyiwa kazi na hicho kimoja kitachukuliwa. Na kama kesho na kesho kutwa mkagundua kuna kingine, sisi hatujali. Tunachotaka kufanya kwa kadri ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake, tumeambiwa ifikapo Disemba 2022 kusiwe kuna kijiji chochote Tanzania hakijafikiwa na umeme hata kimoja. Yaani tunakuelekea mimi na mheshimiwa waziri wangu tutaanza kupita tunaulizia, jamani, vijiji ambavyo havina umeme, jamani, tunaombeni majina ya vijiji visivyokuwa na umeme, tunaviomba. Ndiyo kazi yetu tunayoifanya, na tutahakikisha tunatimiza maelekezo ya viongozi wetu kwa ajili ya Watanzania, maana wao hawajui mambo ya vijiji, hawajui mambo ya nguzo, wanachotaka ni umeme kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi na ya kijamii. Mbulu oye! Kabla sijasahau, yeyote ambaye tayari alishalipa na hajaunganishiwa umeme, najua wako zaidi ya 1000 nikijumlisha wa TANESCO wakaja na wakandarasi na hawa tulioanza, aliyelipia kabla ya mwezi wa saba, kabla ya mwezi huu wa nane awe amepata umeme, au waliokuwa wamebakia kwa huyo mkandarasi Angeline, kabla ya mwezi huu kuisha, wawe 200, wawe 700, wawe 1000, mimi sijalishi, kabla mwezi huu wa nane haujaisha wawe wamepata umeme. Na mimi wa kumkaba ninamfahamu, mimi sihangaiki na mkandarasi, tuna wawakilishi huku, TANESCO ipo. TANESCO hiyo ndio itakayojua yule mkandarasi amefanyaje kazi. Sasa kule mwisho nitalirudia, nisipolirudia ndio tayari nimeshasema. Wananchi hao wanahitaji umeme. Mbulu oye! Wananchi hao wanachohitaji ni nini? Umeme. Mambo ya sijui mita ziliisha, sijui waya ulikuwa upo, sisi wataalamu ndio tunajua, sijui air duct ilikuwa ijaja, tumebadilisha specification. Mambo ya specification wanajua hapo. Wanachohitaji nini? Ndugu zangu, mnachohitaji nini? Umeme. Na hicho ndio sisi tunakuja kuzungumza. Wanatumati wanataka umeme, Wanamungai wanataka umeme. Nenda kawaambie Dr. Medadi Matogoro Chanyanja Karumbeta Kalemani amesema kabla mwaka ujao haujaisha, Mbulu yote itakuwa inawaka umeme katika vijiji vyake vyote. Nayo ni maelekezo ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais, na tukaambiwa umeme usipowaka mtafute pa kwenda. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi unaibu waziri siupendi kwani? Umri wenyewe bado ndio huu, alafu niachie hata kidogo. Tutakufa na mtu kwenye hili eneo. Atakayetukwamisha katika upelekaji wa umeme, awe mkandarasi, awe TANESCO, awe mkandarasi mshauri, awe mwananchi, tutashughulika naye. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha umeme unamfikia mwananchi. Kwa hiyo niwaombe, gharama hiyo kubwa ambayo serikali imeitoa na ikasema kwa mkoa wa Manyara tupate wakandarasi wawili ili wapeleke umeme kwa haraka haraka. Vijiji vyote vya kata yetu ya Tumatti vinatakiwa vipelekewe umeme. Sasa tumemhakikishia vijiji vyote hivyo vitano vitapata umeme, vyote vitapata umeme. Ninachowaomba na kuwashawishi na kuwashauri, tusikate tamaa. Serikali ya awamu ya sita imetoa macho, iko kimya kwenye ujinga ujinga unaofanyika, lakini inashughulika kweli kweli kuhakikisha maendeleo yanakuja kwa kasi inayotakiwa. Na ukimya huo ni kwamba hatutaki kuhangaishana na watu waache kuangalia mambo ya umeme waanze kuangalia mengine. Tunashughulika nao kimya kimya, wala hatuhitaji kupiga kelele. Sasa mtu akikufukuza kimya kimya, maana yake akikukamata anakushughulikia vizuri kabisa. Akipiga kelele inawezekana wakaingilia wengine huko katikati wakakuokoa. Atakayekuhamisha miradi ya REA, atakayekwamisha miradi ya kupeleka umeme vijijini, nyie mtaona mtu anaanguka tu, mtaona mtu anapukutika tu, mtaona mtu anaondoka tu. Sisi tunachotaka wananchi wapate nini? Umeme. Hatuna maneno mengi. Na hivi leo imebidi niongee kwa sababu sasa mheshimiwa aliniambia uje uambie wananchi habari njema za umeme. Lakini ndugu zangu, gharama za kupeleka umeme ni kubwa, na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita analijua hilo. Akasema tukiacha gharama zile zile za siku zote, pamoja na umuhimu na ulazimu wa kuwa na umeme, kuna wengine wengi watashindwa kuupata. Kwa hiyo sisi kama serikali tunaamua kuwahudumia Watanzania kwa upendo, kwa heshima Na kuwathamini kuhakikisha kwamba wanapata hii huduma kwa gharama nafuu. Ametuelekeza tuambie na kusimamia kila Mtanzania anayetaka kuunganisha umeme mdogo, tunauita ule umeme mdogo wa kuunganisha nyumbani, baada ya kulipa shilingi 177,000 atatakiwa kulipa shilingi elfu ngapi? Ninataka nione kama mnafahamu au hamfahamu. Mheshimiwa Rais ametuambia baada ya kulipa shilingi 177,000 mtu anayetaka kuunganisha umeme mdogo atalipa shilingi ngapi? Elfu ngapi ndugu zangu? 27,000. Sasa wale ambao walikuwa hawafahamu ndio ninawafahamisha. Wale ambao walikuwa hawaamini ndio nawaaminisha. Na huu ni mdomo unasema maneno yaliyoagizwa na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Shilingi 27,000. Wewe ni mkandarasi. Tukikusikia unalipisha nguzo, wewe ni TANESCO. Sahani tutakayokula wala hata sio moja, wewe hautakula kabisa. Shughuli tutakayokupa Mungu ndiye anajua. Na hapa ni Mungu nini? Mungu hai. Naye anayesema analifanya nini? Ananiona na kunisikia. Tutashughulikiana sana kipindi hiki. Gharama ya umeme ni shilingi 27,000. Ukilipa 27 utaletewa nguzo, utaletewa waya, utaletewa transformer, utaletewa mita. Kazi yako ni kulipa 27 tu, unaunganishiwa umeme nyumbani kwako. Unalipa 27 tu, unaunganishiwa umeme kwenye zizi la ng'ombe na kondoo wako. Unalipa 27, unawekewa umeme kwenye banda lako la kuku kama unataka kuweka huko. Ukilipa 27 unawekewa kwenye kibanda chako au duka lako. Mheshimiwa Waziri amekuwa akisema ukilipa 27 unatundikiwa umeme hata chini ya mti, kwa sababu wewe pombe yako ya kienyeji unauzia chini ya mti. Weka umeme anapotaka mwananchi, gharama shilingi 27,000. Wananisikia? Na uzuri kazi tumewapa sisi kwa niaba yenu. Tukitaka kuchukua wakikiuka tunachukua sisi kwa niaba yenu. Sasa kuna mtu atawahurumia kama wakikiuka maelekezo ya Mheshimiwa Rais? Umeme shilingi ngapi? Elfu ishirini na ngapi? Sasa jamani, umeme 27,000. Hapa Mheshimiwa Flatea anajidai kila siku, huku ndio kuna kuku wenyewe super original. Kuku wako huku, kuku wawili tu tayari una 27,000. Unalipa.
Plus 255 Global Radio.
Yeah. Tunakata kiu yako ya burudani, habari zinafika bila utani, kwa michezo tunafika viwanjani. We are so global, tunatimba mpaka ndani. Plus 255, we give you so much vibe. Worldwide unatupata kupitia simu yako, iwe laptop utatupata hapo hapo. Ukiingia Google Play Store, App Store, you already know 255.
24 hours of non-stop anthems.
Plus 255 Global Radio.